Kwingineko, mahakama ya Migori kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii imeandaa vikao vya kuhamasisha umma kuhusu haki za watoto. Mpango huu unalenga kukabiliana na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa watoto katika kaunti hiyo. Hakimu mkuu wa mahakama ya Migori Ann Onginjo amesema kuwa asilimia 77 ya kesi zinazohusu watoto ni za unajisi, jambo ambalo linaashiria ongezeko la dhuluma dhidi ya watoto. Onginjo aliwahakikishia wakazi kwamba mahakama zinafanya kila juhudi kuharakisha kesi zinazohusiana na watoto licha ya changamoto kama vile ukosefu wa kituo cha watoto katika baadhi ya kaunti na kesi nyingi kutatuliwa kinyumbani.
We have a duty as a county, as a nation, to make sure that children who are defiled or children who are facing gender-based violence or any form of violation are brought to the court or to the attention of those who are charged with the responsibility of taking care of children.
Majorly today we are sensitizing children and also the adults on the importance of ensuring that children receive the justice that they deserve. The issues of kangaroo courts, we also have forums where we meet with the village elders and the chiefs in order to sensitize them. We also work with the community-based organizations who have members of their staff who are doing community-based work in order to ensure that those cases are not handled in the kangaroo way, as it were.
The kangaroo courts are too much in Migori County. When a case is reported, you realize that the perpetrator gets the parent or the guardian of the child, then the perpetrator is asked by the parent or the guardian to provide some money or a sheep or a cow, then the case goes like that. So we realize that the court is not doing enough in addressing the issue of GBV.